Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, tunaendelea na Surat Rahman, na jana tulifikia katika aya 23, kwa hivyo leo itakuwa aya 24 na 25, lakini kabla hapo hatujaanza aya za leo, tunapitia mbio mbio yale tulisoma jana, baada ya kutaja aya za bahari. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Maraja al-bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, ameziendesha bahari mbili zikutane, lakini baina yao kipo barzakh, kizuizi, kinga cha kuzuia haya maji mawili yasiingiliane yakachanganyika. Kwa hivyo hapa bainahuma barzakhun la yabghiyan, baada ya kutaja miujiza ya kwamba bahari kukutana pia sichanganyike kwa sababu ya maji ya aina ya tatu kama ukuta wa kuzuia ya huku yasichanganyike na huku na huku yasichanganyike na huku, ikawa kila moja imehifadhi sifa zake za ujoto wake na nguvu zake na presha yake na vinyama wanaoishi katika bahari zake huku na huku tofauti, hazingiliani kabisa. Lakini baadaye akasema kwamba yakhruju minhuma al-lu'lu' wal marjan, akitoa kutokana na bahari hizi mbili lulu na marjan. Na hapa alipoanza kutaja masala ya bahari, kwanza alianza kwanza masala ya ardhi, kama alivyotaja, kama akhraja fil ardh alhabbu dhul asfi wal raihan nafaqa na nakhlu dhatu al-akmam, na mitende na miti mbalimbali aliyotaja, kadhalika na bahari, nakupeni chakula na nakupeni mapambo katika bahari nyingine. Napata katika bahari napata nini? Lahman tariyan, nyama fresh isiyovunda, isiyoharibika, isiyooza, fresh, lahman tariyan wa hilyatan talbasunaha, na mapambo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kataja zaidi masala ya vyakula tunafaidika katika ardhi, lakini alipokuja kutaja katika bahari, katika aya nyingine imetaja kwamba ni chakula fresh tariyan, lakini pia na hilya, mapambo, lulu wal marjan. Kataja kwa majina hapa hivi mapambo aina mbili, lulu wal marjan. Na huyo ndiyo Allah aliyetupa kila kitu katika ardhi ametupa na katika bahari ametupa. Na hapo ndo kwa maana anatuuliza na kutusuta kwa yule binadamu mwenye kukanusha na kupinga, fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kwa neema gani ya Mola wenu mnakadhibisha? Sisi hatukadhibishi neema zako, kila chochote katika neema zako hatukadhibishi. Falakal hamdu ya Rabb, falakal hamd. Baada ya kutaja yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, inakuja aya leo 24 ambayo tunataka kueleza sasa hivi. Walahu aljawari almunshaatu fil bahri kal a'lam, walahu aljawari almunshaatu fil bahri kal a'lam fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Walahu aljawar, aljawar almunshaatu fil bahri kal a'lam. Walahu, na ukiona mwanzo inaanza walahu, walahu, na vyake na vyake na vyake kama kule wa huwa alladhi wa huwa alladhi, na ni yeye ambaye, na ni yeye ambaye mwenye kufanya mambo makubwa makubwa. Linganisha baina nini kudra Mwenyezi Mungu katika nini, wa huwa alladhi, na ya pili walahu, vyake.
Na ni yeye mwenye kufanya hivi na hivi anavimiliki yeye. Na kama kwamba Allah anatufahamisha kutuambia kwamba hivi ni vyake na kwa rehema zake na neema zake alizotupa sisi tufaidike navyo. Kwa hivyo kwa nini tunakanusha? Fabi ayi alai rabbikum tukadhiban. Hiyo ndo maana yake eh? Hapa walahu, na vyake yeye, walahu nini? Aljawar, na ni vyake yeye vile aljawari, na vile ambavyo viendavyo baharini. Aljawar jamu aljariya, wingi wa nini? Jaria, venye kwenda nazo, nakusudia ni asufun, mameli na majahazi makubwa yote haya. Walahu aljawari, viendavyo baharini. Almunshaatu, vilivyoundwa katika ardhi. Almunshaat, inshaa, almasnuat, almabniyat, almunshaat allati yunshi'uha aladamiyun au yanshi'uha aladamiyun, binadamu ambao wanaunda na kutengeneza mameli haya. Na hii tokea mtu wa mwanzo kufundishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Nuh alayhi salam, kwa kuambiwa wasna'il fulka bi'ayunina wa wahina, natengeneza marikebu mbele ya macho yetu na kwa mwelekezo wahi kutoka kwetu. Ikawa mtu wa mwanzo aliyeunda chombo cha kwenda baharini na kuanzia dakika lile ukawa ulimwengu umepata neema kubwa, neema ya kuweza kutumia bahari katika haja zetu za kimaisha sisi tunaoishi kwenye ardhi, kwenye bara, na kutufundisha sunna ya hii kwamba chombo kinaweza kuelea juu ya maji, mkakata maji mkenda kila kona ya ulimwengu, bahari zote kubwa kubwa zote, ocean zote mkazivuka. Sunnati tufu, sunna hii ya kuelea, buoyancy. Nakumbuka ma Archimedes principles za kusoma buoyancy na nini, vitu vilivyokuwa vizito vinazama, vitu vilivyokuwa vyepesi chini ya density ya maji inaelea juu, na water displacement yanamwaga maji kwa kiasi ya uzito wake na kiasi ya density yake. Haya mambo ya nini ya science, ukikumbuka hapa utaona umuhimu wa nini, umuhimu wa kuwepo kwa bahari katika ulimwengu wetu, hata ikawa percentage yake kubwa kuliko ardhi, 71 point something kwa ukilinganisha na 28 point something, point 8, point 9. Kwa hivyo hapa utaona umuhimu wako wa kuwepo kwa hizi bahari, na Mwenyezi Mungu kajalia bahari hii tutumie kwa manufaa makubwa. Yeye ndiyo aliyotufundisha, aliyetuongoza, na akitaka huviendesha vyombo hivi baharini, na akitaka huvizamisha, na huvitaka huvisimamisha. In yasha yuskini riha fayadhlalna rawakida ala dhahrihi, sadaqa Allahu alazim. In yasha, kama anataka, yuskini riha, anautuliza upepo. Wakati mwingine unapokwenda unakuta jahazi liko njiani, hauna mapepo kabisa, kama imesimama, kama imetia nanga, hamna upepo. Fayadhalna rawakid, hubakia zimesita kabisa katika bahari, ala dhahri albahr, ala dhahrihi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa neema hizi ametuneemesha kubwa, walahu ni vyake yeye, aljawari, venye kwenda viendavyo baharini, almunshaatu, vilivyotengenezwa na kuundwa katika ardhi. Halafu kisha anasema kal a'la fil bahr, almunshaatu fil bahri, huenda katika bahari, kal a'lam, kama vilima. Hii ndiyo tafsiri iliyokuwa na nguvu katika tafsiri mbalimbali za aya hii na kama ilivyokuja katika tafsiri za Kiingereza kwa wale ambao wanaopenda kufahamu zaidi, Walahu jawari almunshaatu fil bahri, walahu ni vyake yeye aljawari, and for him are the ships almunshaatu fil bahri, elevated in the sea, kal a'lam, like mountains. Kama hapa katumia kauli hii kama vilima, milima. Wanasema katika tafsiri ya Muhammad Habib Shakir, and his are the ships reared aloft in the sea like mountains. Katika tafsiri ya Abdullah Yusuf Ali, and his are the ships sailing smoothly, venye kusafiri baharini kwa taratibu, through the seas lofty as mountains, zikiwa refu kubwa zinaonekana hata kwa mbali kama majabali. Muhammad Pickthall, his are the ships displayed upon the sea like banners. Amatur Rahman Umar, and to him belong the ships raised aloft in the sea like mountain peaks. Maulana Muhammad Ali, la tutazame na tafsiri ya Abdul Ala al-Maududi, anasema his are the ships, ships became possible only by his power, zimeweza kwenda baharini kwa nguvu zake Mola na kudra yake. It is he who blessed man, yeye ndio aliobariki watu with the capability and skill, kawapa uwezo na ujuzi that he may build ships for crossing the oceans, kwamba ajenge meli au majahazi, vyombo, marikebu vya kuweza kwenda katika bahari kubwa kubwa. Kwa hivyo ukitizama katika tafsiri zote hizi utaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia hivi vyombo vinavyosafiri katika bahari. Mepigwa mfano aljawari zenye kwenda watara alfulka, utaziona meli zinazokwenda ni mawakhira, zinakwenda zikikata maji zikikwenda huku na huku, na utaona kwamba hivi sasa hata haya mameli makubwa yanayosafiri across the ocean, transoceanic, mameli makubwa ocean liners yanapakia vitu vikubwa vikubwa, inatoka kutoka ocean moja kwenda ocean ya pili, from Pacific Ocean mpaka Atlantic Ocean mpaka Indian Ocean mpaka zinatembea katika sehemu mbalimbali. Hii yote ni neema kubwa Mwenyezi Mungu ambayo ametupa. Kwa hivyo tunapozungumzia wala hujawari almushaatu fil bahri, wakasema kwamba nini? Kwamba haya majahazi makubwa ambayo yameinuka matanga yake yakenda kwa spidi kubwa katika bahari, haya yote utaona kama kwamba alama kama alama zilizopokuwa baharini, kal a'lam. Milima ni alama, majabali unaona inakupa alama kwamba jabali lile fulani tuko pahala fulani, kukujulisha wapi ulipo na wapi uende. Al-alam ndio maana yake. Al-alam maana yake jabal, moja katika maana alam ni jabal, alam wingi wa jabali. Aljibali rasiyat, majabali yaliokuwa makubwa. Hiyo moja katika maana nini ya jabali. Na unapokuwa aya kama hiyo unaisoma alafu ikafuatia fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ipi katika neema ya Mola wako, Mola wenu ambayo nyinyi mnaikanusha, ya ayuhal ins wal jin, Ina maana kwamba itizame aya, neema gani iliyopatikana katika walahul jawari lmunshaatu fil bahri kalalam. Kama sema marhum Yasin Rushdi, anasema katika kuundwa kwa vyombo vya baharini kwa rehema Mwenyezi Mungu juu ya binadamu, hata zikiundwa ndege ngapi na ukubwa gani, itabakia usafiri katika bahari una umuhimu mara chungu zima kuliko usafiri katika madege. Na hapo ukitizama neema hiyo kubwa, tizama leo mameli yanakwenda, ma ocean liners haya makubwa makubwa, yanapakia bidhaa ya kila aina, wanapakia ndege haziwezi kupakia, inapakia katika hizi meli, na ndio njia kubwa ya usafirishaji wa vyombo vya kila aina, silaha, petroli, bidhaa mbalimbali, zana mbalimbali, magari, mabasi, kila ya vitu vyenye kutengenezwa katika viwanda vikubwa vikubwa, mwisho wake hupakiwa katika nini? Katika mameli na kusafirishwa. Kutoka Uchina, kutoka Japani, unakwenda Amerika, kutoka Amerika unakwenda Afrika, unakwenda wapi? Kila ulimwengu mzima, hakuna nchi moja isiyotegemea biashara inayopakiwa katika bahari, hakuna. Na sitoshe vitu ambavyo maakulat, vyakula na mazruat, vitu ambavyo vyenye kuoteshwa vyote vinasafirishwa, na masnuat vyenye kutengenezwa viwandani. Tizama katika kila item. Wewe ukitizama vitu vya umeme tu vingapi vinatumika, zaidi ya vitu 100. Si mafeni, si mafriji, si mawashing machine, si mafriji, makuka, vitu vingapi mashini mbalimbali. Kila kitu ukitizama utaona hivyo vitu ni hii tu, vitu vya ujenzi, vitu vyote lazima vipakiwe katika meli. Huwezi kupakia katika ndege. Ndege itapakia vitu hafifu tu, lakini tani moja mbili tu. Lakini leo meli mkoko unakuja, utizame makantena 500 400 ndani yake, kantena futi 40, na kila kantena na vitu vingapi ndani. Likija kantena moja tu, neema kubwa imeshaingia katika nchi, au uongo? Itabakia bahari wala hujawari mushaati yake. Na yeye ndio aliwapa fikra hii binadamu apate kuneemeka na huu msafara wa kwenda katika bahari kutoka nchi kwenda nchi. Hii yote neema katika ulimwengu mzima amezaga. Wacha hizi neema ndogo ndogo za mtu kenda kavua hapa karibu akarudi na akapata riziki yake siku moja. Hii riziki ndogo na kubwa. Ndogo ukilinganisha na hizo biashara kubwa kubwa. Leo sasa hivi mikoko mingapi uko katikati ya bahari, ukienda huko utakuona inakata maji tu, inakata maji, hii inakwenda continent hii inakwenda continent hii, zote katika neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitizama neema kubwa kutoka Mwenyezi Mungu. Hata anasema kwamba laula sufun, anasema marhum Yasin Rushdi, laula sufun ma arifa ahli Afrika ahli Amerika, ingelikuwa si mameli na majahazi wasingelijua watu wa Afrika kwamba kuna continent nyingine kule Amerika, au watu wa Amerika wakajua watu wa huku kadhalika. Tutasoma safari za mwanzo za kina Vasco da Gama na kina Columbus katika karne ya 15, walikuwa wakitoka wanatembea. Kwanza Vasco da Gama, watu wa Spain na Portugal walikuwa wanatafuta nini? Spices, wanataka kwenda India. Wakawa nchi za Mediterranean kukata katika nchi za Kiislamu wanashindwa, walikuwa kali zamani Waislamu. Kwa hivyo tafute njia nyingine, wakawa wanasafiri kutoka Portugal na Spain, wanakwenda zao chini, wanakwenda Afrika, wanaizunguka Cape of Good Hope huko, alafu wanaelekea upande wa India. Ikawa wanapata tabu safari za mwanzo katika 1490, 1000. Halafu baadaye wakatoka huyo Vasco da Gama, akatoka Columbus naye akaenda upande wa magharibi, kumbe akaenda akaangukia Amerika huko, akaenda akaangukia Amerika, akafikiri kufika India, lakini kakuta watu wekundu wakaita Red Indians. Katika safari zote za bahari ndio iktishafat, kuvumbua vumbua na kugundua gundua mambo chungu zima yakapatikana kutokana na safari hizi. Asli ya maendeleo yote yanakuja kutokana na safari hizo walizozianza wale. Alafu kumbe unaweza kusafiri bahari, ikawa vitu vinakuja vipya vipya. Vipi tutumie bahari katika nini? Katika haja zetu za kidunia. Hapa utaona kwamba Faida ya fabiayi alai rabbikuma tukadhiban katika kauli lahu jawari almunshaatu fil bahri kal a'lam. Na hii kal a'lam kufananisha mfano wa nini? Mfano wa majabali ni alam, ni alama. Alam maana nyingine bendera. Wakasema watu kama bendera, la bendera haileti maana, lakini wengi katika wafasiri wamesema kama majabali na majabali kwa mbali ndio yanakupa alama ya kuweza kujua kwa wapi, ikawa watu hawapotei. Na kule unakuta aya nyingine wa alamat, na majabali ya kukuonesha alama. Wa bin najmi hum yahtadun, alamat wa bin najm, na kwa nyota hum wao yahtaduna, wanapata kuona njia, kujua njia zao. Kwa hiyo alamat kal a'lam zote maana moja. Na alamat bi maana majabali, wanajua kwa wapi sasa, jabali fulani, jabali fulani, mlima fulani. Kwa hivyo hapa utaona kwamba alama ya kal a'lam inaonyesha mfano kwamba yale mameli yalikuwa makubwa mfano wake, na ukichukua mameli yenye matanga zamani, ukichukua mameli makubwa ocean liners, mameli makubwa makubwa za kisasa, hizi zote unapoona bahari inakupa alama fulani. Ka mfano wake hizi zenye kwenda aljawari almunshaat, vilivyoundwa haya majahazi na marikebu na mameli na malaina, zote haya zenye kwenda fil bahri, mfano wake kal a'lam, kama vilima. Hata hivyo utakuta watu wenye fikra mpya mpya wakijaribu kuelezea aya kwa namna wanavyoonavyo wao, ikiwa kisayansi au kwa namna yote ile. Kuna mmoja huyu Dr. Khalid Sail, nafikiri Mwiraki huyu, na yeye mara nyingi hupenda kuleta aya kuzielezea kwa njia ya kisayansi, kwenda kinyume na maelezo yote yaliyosema ahli salaf kutoka zamani. Kasema, vipi unaweza kusema kwamba hizi aljawar almunshaatu, aljawari penye kwenda baharini hatukatai, yajri fi albahr, almunshaatu, vitu hivi vinaundwa sio baharini, vinaundwa nchi kavu, halafu ndio hutoa baharini. Kwa hivyo hizi munshaatu fil bahri sio fil ard. Naona tafsiri aliyochukua yeye, kachukua tafsiri katoka nje kabisa na yale yaliyoelezwa na wewe. Kila unapokwenda katika tafsiri utaelezewa ni kama majahazi makubwa zenye alama kubwa kubwa, matanga makubwa kubwa iliyoinuka juu ikawa ni kama alama, mfano wake mfano wa milima na majabali unaoona kwa mbali, ukawa unajua sasa hivi uko pahala gani katika bahari. Kwa hivyo akasema kwamba haya haiwezi kuwa ni mameli au majahazi au vyombo vyenye kwenda baharini ndio vile kusudiwa hapo, kwa sababu almunshaatu hivi fil bahri sio fil bar. Si rai yake yakae na rai yake, na akasema mfano wake kal a'lam, inakuwa makubwa. Al-a'lam hapa kufananisha ukubwa uliokwenda juu, hata uwe mbali wapi unaweza kuona, ndio maana yake al-a'lam. Kwa hivyo al-a'lam maana nini hapa? Nasema kukujulisha, kukubainishia. Kwa hivyo anasema haya yenye kutajwa hapa kwamba ni sio vitu vyombo vya bahari, bali ni mgongano wa maji na kule kwenda kwa ardhi chini ya bahari kunasababisha maji ya juu kuinuka yakenda juu hata kilomita yakafika zaidi. Ndio hizi hali za tsunami unaziona, anasema yeye tsunami moja ni aina nini? Albahr, almunshaat fi albahr, aljawari yenye kwenda munshaat ikaingia katika mji ukaharibu haribu sehemu ya bichi yote, na kaingia majumba akavunja vunja, au sio? Si tsunami inayofanya hivyo? Akasema hii ni tsunami kwa sababu hizi munshaat wenye kujengeka wenye kuundika katika bahari, fil bahari. Kwa hivyo haiwezi kuwa kitu kilichotoka nchi kavu, na hii tafsiri yake. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha kwamba haya nini masunami yanayoelekea. Kwa hivyo kaelezea nini kusudia almunshaat fil bahri na nini kal a'lam, ni alama ambayo unaweza kuona hata mbali kwamba hiyo tsunami inakuja. Lakini sasa italeta maana Hii neema fa bi ayi alai rabbikum tukadhiban, tukitaka kwenda kinyume na aliyokusudia yeye, hii itakuwa neema kuleta tsunami na kuharibu haribu kila kitu. Hilo moja. Jambo la pili, inapotaja walahu ni vyake yeye ambao amekuneemesheni nini, neema gani inapatikana katika tsunami? Kwa hivyo ukitazama kwa kila njia, maana kama hii haitopokeleka, haitopeleka kwamba ni maana iliyokusudiwa hasa. Walahu jawari almunshaatu fil bahri kal'a'lam fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban kullu man 'alayha fan kullu man 'alayha fan ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كل من عليها، كل من عليها، kila kilichoko alaiha, juu yake. Juu yake nini? Ikiwa hakijatajwa kitu kabla yake, basi utumie namna akili inakupa itakuwa kitu gani alaiha. Dhamiri hii alaiha yarja ila madha, inarejea kwa namna nini? Utaona hakuna tafsiri yote utakayemuuliza, kwa maana inakuja hapo hapo alaiha ala al-ard. Kullu man alaiha, kullu man ala al-ard, kullu man alaiha fan. Na fan yani yafna, kitu kinatoweka, kinaondoka, kinaharibika. Kullu shay'in halik, kila kitu kitahilikika, kila kitu kitaangamia, kila kitu kitatoweka, kila kitu kitateketea, kila kitu kitakuja mwisho wake. Kullu man alaiha fan, kila kiloko juu yake ardhi kitatoweka. Kinyume cha fan, wayabqa, Allahu akbar, wayabqa wajhu rabbik, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allahumma arzuqna husna al-khatima wal qabul. Allahumma arzuqna husna al-khatima wal qabul. Allahumma amitna ala al-huda waj'alna min abidika as-su'ada. Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal hamd. ويبقى وجه ربك، ويبقى وجه ربك ذو الجلال، ذو الجلال والإكرام. لك الحمد يا رب. إن شاء الله tuendelea. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.